Moja kwa moja sasa ni kukaribisha katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaela. Sasa tuangalie yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali, na hapa naanza na gazeti la Mwananchi ambapo lenyewe lina habari kubwa inasema Magufuli safari 2, Kikwete safari 25. Ni tathmini ya safari ambazo kila mmoja amefanya katika miezi 11 ya kwanza. Afande Sele alichana ACT ya Zitto Kabwe, mfanyabiashara adaiwa kumtoa jicho mpenziwe, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Sinema ya Kafu ya hamia kwa bodi ya wadhamini, watu 21 wafariki kwa ugonjwa usiofahamika Ngorongoro. JPM aingilia kati swala la usalama Kongo. Ukurasa wa pili, JPM aingilia kati swala la usalama Kongo. Wakati tume huru ya uchaguzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeahirisha uchaguzi kwa miaka miwili, Rais John Magufuli amewaagiza mawaziri watatu kutoka nchi za Tanzania, Angola na Msumbiji kwenda nchini humo kuangalia hali ya usalama. Rais Magufuli alitoa agizo hilo wakati wa mkutano wa waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam akiwa na Rais wa DRC Joseph Kabila ambaye amefanya ziara ya siku 3 iliyoanza jana. Afande Sele aichana ACT ya Zitto. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Morogoro mjini kupitia ACT Wazalendo Selemani Msindi Afande Sele ameshutumu viongozi wa chama hicho akidai kuwa wamekosa msimamo. Msanii huyo wa Bongo Flava amesema kwa muda mrefu chama hicho kimekuwa kikishindwa kuunga mkono jitihada za upinzani wa ukweli na badala yake kujiweka karibu na watu wanaotaka kupindisha ukweli. Kabla ya kuzungumza na mwandishi kwa ukurasa wake Instagram, Afande Sele alilalamikia mwenendo wa chama chake na kudai kuwa hali ilikuwa hivyo hata wakati wa kampeni ambako chama hicho kilionekana kumshambulia aliyekuwa mgombea wa urais wa Chadema aliyekuwa akiungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa. Leo tumegeukia kiongozi mkuu kila siku anamponda Magufuli na chama chake, alafu kiongozi mwingine ndani ya chama anamponda Lowassa. Sijui wanachama tusimamie wapi. Akitolea mfano mgogoro unaoendelea ndani ya CUF, Afande Sele alisema anashangazwa na kitendo cha viongozi wa chama hicho kuunga mkono upande mmoja ambao walisema wamesaliti. Mimi ni mwanachama, na hapa nanukuu ni nukuu ya Afande Sele, anasema mimi ni mwanachama mwandamizi wa ACT, nina haki ya kutoa maoni yangu. Siridhishwi na hiki wanachofanya viongozi ACT, inapaswa kusimamia haki na ukweli. Kwa vile nina imani na chama changu, naomba swala hili lifanyiwe kazi na demokrasia ifuatwe, sio kulipa fadhila kwa sababu eti mtu fulani alikuwa upande wao. Haya ni maneno ya Afande Sele. Lakini pia hapa inaonekana kuwa Zitto Kabwe anajibu tuhuma hizo. Akijibu madai hayo, Zitto alisema kila mwanachama ana haki na kuwa huru kutoa maoni yake bila kuwa na wasiwasi wa kufukuzwa au kuadhibiwa. Nikiwa kiongozi nataka niongoze wanachama ambao watakuwa huru kuelezea mawazo yao ya kama aliyofanya yeye, alisema. Zitto alisema ACT haiungi mkono upande wote katika mgogoro unaoendelea ndani ya CUF na kwamba maoni ya wanachama hayawezi kuwa msimamo wa chama. Haya ni maneno ya Zitto Kabwe. Lakini ukurasa wa pili, sinema ya CUF ya hamia kwa wadhamini, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3, ambayo inasema sinema ya CUF imeingia katika sura mpya baada ya wajumbe wanne wa bodi ya wadhamini wa chama hicho kuibuka na kuunga mkono msimamo wa msajili wa vyama vya siasa na kupanga kuwakutanisha Profesa Ibrahim Lipumba na Maalim Seif Sharif Hamad ili kumaliza mgogoro. Kundi hilo la wajumbe limeibuka siku moja baada ya kujitokeza jingine likimshukia Profesa Lipumba na kutangaza hatua za kisheria dhidi yake kwa kusababishia chama hicho hasara ya milioni 650 kwa kuvuruga mkutano wake mkuu maalum na kuharibu mali za chama katika ofisi kuu Buguruni, Dar es Salaam. Akizungumza katika ofisi hizo za Buguruni jana, Thomas Malima ambaye ametambulishwa kama katibu mpya wa bodi hiyo baada ya kuteuliwa na Profesa Lipumba kuwa mkurugenzi wa fedha na uchumi, alisema wanajiandaa kuita wajumbe wote 9 wa bodi hiyo siku chache zijazo. Kwa mujibu wa katiba yetu, katibu ndiye mwenye mamlaka ya kuitisha kikao cha bodi. Kwa kuwa kuonekana kuna mgawanyiko miongoni mwa wajumbe wa bodi, cha msingi nitaitisha kikao kuwakutanisha wajumbe wote wa Zanzibar na bara, na pia tunawaomba katibu mkuu Maalim Seif na Profesa Lipumba waje kwenye bodi tuwasikilize ili tuweze kuwashauri na kufanya maamuzi ya kujenga chama chetu. Haya ni maneno ambayo yametolewa na moja kati ya bodi ya wadhamini. Tuangalie habari picha ambapo inaonyesha kuna habari inasema Magufuli safari 2, Kikwete safari 25, na habari picha inaonyesha safari za Kikwete ambapo kuna Marekani, kuna safari za Ujerumani, kuna Ufaransa, Hispania, Cuba, zote zinaonekana safari ambazo wameenda mheshimiwa Botswana, Namibia, Angola, Rwanda, Nigeria, Gambia, kote huko ambapo ameonyesha Kikwete amefika. Lakini pia kuna JPM anaonekana kufika kwenye baadhi ya nchi ikiwemo Uganda.
Uganda ni moja ya nchi ambazo ametembelea toka aingie madarakani. Habari picha kama inavyoonekana, kuna ramani ya Afrika na hapa inaonekana ni nchi ya Tanzania, na hizi zote ni safari zenye mshale wa bluu, ni safari ambazo Kikwete ameenda kwenye nchi mbalimbali, na hizi zenye mshale mwekundu ni nchi mbili ambazo Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameenda. Tuangalie katika habari leo ambao wenyewe wameandika Majaliwa alaani waliua watafiti, afichua kazi waliotumwa kuifanya Dodoma, polisi yaonya wanaojichukulia sheria mkononi, serikali kusomesha watoto wa marehemu. 21 wafa kwa ugonjwa wa ajabu Ngorongoro, habari inapatikana ukurasa wa pili. Chanjo wiki hii, serikali imetangaza kuwa chanjo mbalimbali zimewasili nchini juzi na zitaanza kusambazwa wiki hii. Kabila asifu mabadiliko bandarini Dar, ahidi kuongeza kasi ya DRC kuitumia. Magufuli asema mambo ya hovo hayatajirudia. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Kwenye ukurasa wa pili, Magufuli ampongeza Biswalo uteuzi AU. Rais John Magufuli amempongeza Balozi Profesa Joram Biswalo kwa kuteuliwa kuwa mwakilishi maalum wa mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika na mkuu wa ofisi ya umoja huo Sudan Kusini. Profesa Biswalo ameteuliwa na mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Mataifa Dr. Nkosazana Dlamini Zuma na anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Brigedia Jenerali Sara Rwambali ambaye amemaliza muda wake. Kabila asifu mabadiliko. Ni Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ameasifu mabadiliko yaliyoanza kuonekana katika bandari ya Dar es Salaam na kuihakikishia Tanzania kuwa nchi hiyo itaongeza kasi zaidi ya matumizi ya bandari hiyo. Hadi sasa, kwa mujibu wa Rais John Magufuli, mizigo inayopitia katika bandari hiyo kutoka na kwenda DRC imeongezeka kwa asilimia 10.6, huku biashara baina ya nchi hizo ikiongezeka kutoka bilioni 23 mwaka 2006 hadi bilioni 396 mwaka jana. 21 wafa kwa ugonjwa wa ajabu Ngorongoro, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Wakati watu zaidi ya 21 wamekufa katika kata ya Pinyinyi wilayani Ngorongoro mkoani Arusha kwa ugonjwa wa ajabu kutapika damu. Mganga mkuu wa mkoa huo Frida Mtiki hana taarifa juu ya kuwepo kwa ugonjwa huo. Mtendaji wa kata hiyo James Mushi alibainisha kuwapo kwa ugonjwa huo wakati akisoma risala kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo alipokwenda kutembelea kata hiyo kujionea shughuli za maendeleo, ikiwa ni ziara ya siku 5 katika wilaya hiyo. Ukurasa wa tatu, chanjo zilizoadimika zaanza kuwasili. Serikali imetangaza kuwa chanjo ambazo zilikuwa zimeadimika nchini zimeanza kuwasili juzi na nyingine zitawasili leo. Aidha, imesema kwamba chanjo hizo zitaanza kusambazwa wiki hii. Kauli ya kuwasili kwa chanjo hizo imetolewa na mkuu wa kitengo na mkuu wa mawasiliano serikalini afya Sancris Mwamwaja. Alisema katika taarifa yake kwamba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inapenda kuwafahamisha wananchi kwa ujumla kwamba chanjo ambazo zilikuwa zina upungufu za pepo punda na kifua kikuu zimewasili Oktoba 3 mwaka 2016 na Oktoba 5 tutapokea chanjo za polio. Chanjo hizi zitaanza kusambazwa wiki hii. Kubenea kizimbani tena kwa kupotosha. Mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, akikabiliwa na mashtaka ya kuandika makala ya kupotosha na kusababisha hofu kwa jamii. Kubenea ambaye ni mbunge kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alifikishwa mahakamani hapo jana na kusomewa mashtaka na wakili wa serikali Dereki Mukabatunzi mbele ya hakimu mkazi mkuu Welbard Mashauri. Wakili Mukabatunzi alidai kuwa Julai 25 mwaka huu katika mtaa wa Kasaba manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Kubenea alichapisha habari ya uongo inayoweza kusababisha hofu na taharuki kwa jamii au kuondoa amani. Inadaiwa Kubenea alichapisha makala hiyo kwenye gazeti la Mwanahalisi Julai 25 hadi 31 mwaka huu lenye namba 349 ISSN ikiwa ni na kichwa cha habari yuko wapi atakayeiokoa Zanzibar. Hiyo ndiyo habari ambayo inahusu kushtakiwa kwa Kubenea, inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari picha ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mauaji ya watafiti mkoa wa Dodoma. Picha ndogo juu ni gari lililotumiwa na watafiti hao likiwa limeteketezwa, na picha nyingine ni majeneza ya watafiti na kushoto ni la Telesia Nguma likiwa nje ya kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Ola City jijini Arusha. Habari picha kama inavyoweza kuonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, kuna habari ambayo inasema Tanzania na DRC kusaini mkataba ambao unahusiana na swala la gesi pamoja na mafuta. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema kiwanda cha Tanzania kimeshinda bilioni 19 kwa machafuko ya Kenya, na haya ni machafuko yaliyotokea mwaka 2007 na mwaka 2008 kwenye uchaguzi mkuu. Kampuni ya Tanzania imeshinda bilioni 19, ndivyo inavyoandika gazeti hili. Lakini da Kinshasa imesaini makubaliano ya mafuta pamoja na gesi. Habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila wakiwa kwenye mamlaka ya bandari iliyokuwa Dar es Salaam jana walipoenda kutembelea, huku rais huyo wa Zanzibar akisifu jitihada ambazo zimeweza kuonyeshwa na Rais Magufuli katika bandari hiyo, hasa kwenye swala zima la kudhibiti maadili pamoja na kuongeza kipato. Habari picha kama unaweza kuonekana kwenye habari hii kwenye gazeti hili la The Citizen. Tuangalie gazeti la Nipashe lenyewe limeandika mke wa waziri achomoka ATCL ni siku chache tangu rais ya hoji kuwapo kwake, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Maige atajwa kesi ya ufisadi Ngorongoro, Magufuli ataka Wakongo sasa warudi nchini kwao. Mbunge Chadema asomewa mashtaka mapya, habari inapatikana ukurasa wa 8. Kikangoni TAKUKURU baada ya kuzihoji wizara na taasisi 8 za serikali, mamlaka ya udhibiti. Nafikiri habari inaendelea ukurasa wa 4, tutaiangalia tutakapofika huko. Tuangalie ukurasa wa pili. Mke wa waziri achomoka ATCL. Mke wa waziri mwandamizi katika serikali ya awamu ya 5, jina linahifadhiwa, aliyekuwa akifanya kazi shirika la ndege Tanzania ameacha kazi. Vyanzo vya habari kutoka ndani ya shirika hilo vililiambia Nipashe kuwa mke huyo ambaye amedumu ATCL kwa zaidi ya miaka 20 aliandika barua ya kuacha kazi ghafla. Kuacha kazi kwa mtumishi huyo kumekuja siku chache tangu Rais Magufuli, bila kutaja jina, kusema anashangaa kuona wake baadhi ya mawaziri wake wanafanya kazi katika shirika ambalo halifanyi kazi vizuri. Magufuli ataka Wakongo warudi kwao. Rais Magufuli ameagiza wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliopo nchini warudishwe nchini mwao baada ya rais wa nchi hiyo Joseph Kabila kumhakikishia kuwa hali ya kisiasa na usalama nchini kwake sasa ni nzuri. Maige atajwa kesi ya ufisadi Ngorongoro, habari inapatikana ukurasa wa 3. Alikuwa mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Bernard Murunya ameiomba mahakama kumwachia huru kwa sababu hakusababishia serikali hasara ya dola 66, hasara ya dola 66,890. Murunya amedai kuwa alitii maagizo ya aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Ezekiel Maige aliyemtaka kuandaa safari hiyo. Akizungumza jana katika mahakama ya wilaya ya Arusha mbele ya hakimu Patricia Kisinda, alidai kuwa Septemba 9 mwaka 2011 akiwa mhifadhi wa mamlaka hiyo alipata maagizo kutoka wizarani kuwa anapaswa kuandaa safari ya waziri na msaidizi wake kwenda Spain, Canada na Amerika. Kwa utaratibu wa wakati ule, utaratibu ulikuwa sisi Ngorongoro na TANAPA ndiyo tunaandaa safari za waziri, na safari hii ilikuwa zamu yetu Ngorongoro. Hivyo baada ya kupata maagizo wizarani, nilianza utaratibu wa kuandaa tiketi safari ya waziri. Mauaji ya watafiti ya Mkwaza Majaliwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelezwa kusikitishwa kwake na mauaji ya wafanyakazi watatu wa kituo cha utafiti wa kilimo Selian jijini Arusha yaliyotokea Jumamosi iliyopita katika kijiji cha Iringa Mvumi wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa kushambuliwa na kisha kuchomwa moto na baadhi ya wananchi. Habari picha ya Rais Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila akizungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mazungumzo na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika JK amkimbiza Rais Kabila, Rais Magufuli amrejesha. Rungu asema Lipumba usiogope uraiani. Foleni huleta shinikizo la damu na kisukari. Usajili wa tesa ndege za Magufuli Nape aziita Simba na Yanga mezani. Habari hii ni ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Tuangalie ukurasa wa pili. Wafanyakazi wa Uhuru waendelea kusota. Agizo la Rais Magufuli la kuitaka kampuni ya Uhuru Publication inayochapisha magazeti ya Uhuru na Mzalendo kulipa deni la milioni 607 ikiwa ni mishahara ya wafanyakazi wake halijatekelezwa. Rais Magufuli alitoa agizo hilo Septemba 19 mwaka huu alipofanya ziara ya kushtukiza katika ofisi ndogo za CCM mtaa wa Lumumba na baadaye kampuni ya Uhuru ambako aliagiza apeleke orodha ya wizara zote zinazodaiwa na kampuni hiyo ili azikate yeye mwenyewe. Foleni huleta shinikizo la damu na kisukari.
Katika ukurasa wa pili, foleni zinazotokea katika miji mikubwa hapa nchini zinazochangia ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo magonjwa ya moyo, shinikizo la damu na kisukari. Kauli hiyo imetolewa jana jijini Dar es Salaam na fiziolojia ya homoni na mazoezi Dr. Frederick Mashili alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi mara kwa mara. Dr. Mashili alisema watu wanapokwama kwenye foleni mara nyingi kukasirika na kupata msongo wa mawazo kiasi kinachowaweka katika mazingira rahisi kupata maradhi hayo.